Kuja hapa katika jiji la Arusha na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kamati imetembelea maeneo mawili katika siku hii ya leo. Wametembelea eneo hili la elimu ya viumbe, lakini pia kuna eneo la makumbusho ya Azimio la Arusha. Katika maeneo haya ni sehemu tu ya maeneo ambayo yanasimamiwa na Shirika la Makumbusho ya Taifa. Kamati imetembelea na imeona utekelezaji wa miradi ambayo ililenga kuboresha miundombinu na ukarabati katika maeneo haya. Tuliweza kupata fedha za Uviko 19 jumla ya shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya kufanya marekebisho na ukarabati katika makumbusho zetu mbalimbali zilizoko hapa nchini. Na moja ya maeneo yaliyopata fedha hizi ni eneo hili la elimu ya viumbe pamoja na makumbusho ya Azimio la Arusha. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, kwa sababu makumbusho za taifa kwa kweli zilikuwa tunaziendesha kwa kusuasua sana, na shida kubwa ilikuwa ni ufinyu wa bajeti. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki sasa bajeti imeanza kuongezeka, na moja ya maeneo ambayo tuna kipaumbele nayo ni maeneo haya ya makumbusho za taifa pamoja na shughuli nzima zinazohusiana na masuala ya malikale. Tuna utalii wa wanyamapori katika nchi yetu, na tumeona kwamba utalii wa wanyamapori una tija pale tu ambapo mtalii anapoenda kwa mara ya kwanza, lakini haumpi hamasa ya huyu mtalii kurudi katika eneo lile. Kwa hiyo tumeamua sasa kuboresha maeneo mengine ya kihistoria na malikale ili kuwafanya hao watalii wanapokuja mara ya kwanza basi siku nyingine waweze kutembelea na maeneo mengine, na watakuwa na uwezo sasa wa kuonja ladha tofauti tofauti ya vivutio tulivyonavyo. Na kwa Tanzania kwa bahati nzuri kila mkoa una vivutio vizuri sana vya malikale ambavyo vinaweza vikamfanya mtalii yoyote anapoingia hapa nchini anakuwa na uwezo wa kuona hicho kivutio, lakini hiyo hiyo itasaidia sasa kuchangia pato la taifa. Hata ule mnyororo wa thamani wa masuala mazima ya utalii tunaweza tukauona kwa kila mkoa. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kuhakikisha haya maeneo yote ambayo yalikuwa yamesahaulika tunayaboresha na kuyafanya ni moja ya maeneo mahususi kabisa kwa vivutio kwa ajili ya watalii wanapoingia hapa nchini.
Pongeze sana Mheshimiwa Rais. Haya makumbusho yamekuwa ni ya miaka mingi na kwa kweli hali yake ilikuwa ni mbaya. Lakini Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kuliona hili na kuamua kuwekeza fedha nyingi ambao kwa kweli tumeona matunda yake. Na ninaamini kwa jinsi mlivyoboresha tunaenda kupata watalii wengi ambao watakuja kujifunza, lakini pia hata vijana wetu ambao wanahitaji kujua mambo ya kale watajifunza vitu vingi.